Wewe, hii ndio tabia ya kumfuata mke wangu chooni, si ndio?
No baby, baby, ni kwenda kunya brother.
Wewe unaletea masiara mimi? Eh? Unaletea masiara?
Janeti!
Wewe sikiliza. Yaani sikiliza. Nakupa onyo. Si umeelewa? Leo ndio mara ya mwanzo na mwisho kumfuatilia mke wangu. Na siku nyingine nikisikia au nikikuona nitakuja kukuumiza. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Yaani sitaki masiara na mke wangu.
Sirudi tena brother.
Ah, toka hapa.
Wapi huko?
Potea basi. Mbavu nini wewe? Tena ndio mara ya mwisho na mwanzo. Unaleta masiara na mke wangu wewe? Pumbavu nini? Hapo wewe mazoea yako wewe, kama ndio mazoea yenu nyie.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Asmani, kuanzia sasa wewe na Shadida ni mke na mume.
Mashallah, mashallah.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awajalie maisha mema na mazuri sana katika kipindi hichi ambacho mmebakisha kuishi hapa duniani.
Amina.
Mkawe na furaha katika maisha yenu yote yaliyobaki.
Amina.
Amin. Atawatangulia.
Amina. Profesa hapo naona kina Sharifu wanapokuwa na mambo yao, utamsikia Sharifu si nini.
Asumani, hakuna marefu yasokuwa na ncha, na sasa wakati wako wa kuendelea kuishi umekaribia kuisha.
Yale ninasema kila siku yanaendelea kutokea. Hawa majini kila siku nakwambia akili zao ni kama watoto. Wameumbwa kwa moto, lakini hatimaye moto unawaunguza wao wenyewe baada ya kutumia moto kama silaha kwa ajili ya kuwaunguza maadui zao. Ndio maana sio nilikwambia wana akili kama kuku, yani ubongo wao mdogo, yani kwamba unamfukuza sasa hivi hapo unaweza kumvunja hata mguu kwa kumrushia jiwe, lakini dakika mbili kasahau kaudi pale pale. Namuona Sharifu anahangaika. Yaani yule ana tumbo kubwa, ana umbile kubwa, lakini akili zake kama kiroboto, mdudu mdogo ambaye nitapata tabu sana kumuona.
Ex wake mama. Sharifu anatupa kama apande kipipa.
Lakini msiwe na wasiwasi, hawezi kufanya kitu chochote. Pete, fimbo ndio kila kitu.
Amani iwe nasi.
Kweli.
Sasa profesa wao unamsema Sharifu nayo unatumbo.
Yaani baby, umefanya makosa kunirudisha Tanzania. Mi South nilikuwa naamka nakula baga, huko naamka nakula mswaki. Mmeniuzi.
Kwa baby unakasirika.
Mume wangu.
Naam. Asante sana mke wangu kwa kunijali.
Sawa, uende salama.
Sawa, nawe baki salama. Baadaye.
Aya, bye.
Bye. Sasa hizi jamani.
Salama tu shemu.
Hi.
Hivi mwanaume una nini wewe? Mbona una vitu kama nani huu mshobo mbinuko? Hata akushobokee dada watu na mume wake na utapigwa wewe.
Sasa baby, kosa kumsalimia jirani yangu hi. Ni kosa.
He. Endekeza huo malaya.
Yaani baby.
Shauri yako.
Mimi tangu nimekuja huku sibadilishi nguo, sina hela. Nimeamka mimi asubuhi sina, nasikia njaa mpenzi wangu. Mimi nirudishieni nilipotoka. Kweli tena nirudishieni, nimechoka, nimechoka.
Kwa unachohitaji ni hela tu.
Yaani zamani nilikuwa nikilia kidogo hela. Sasa hivi yani baby. Sijakuzoea hivyo.
Hebu subiri nakuja.
Unaenda kupika tena uji? Eh?
Shika.
Baby J, eh?
Hebu subiri. Wewe. Nakuangalia tu. Na huyu mpangaji nakuangalia na mume wake, unakumbuka ile siku ya kwanza aliyofika alisemaje?
Ni mtu wa gym.
Kama unahitaji hela niambie mimi. Vile vitu vya watu baba. Umenisikia wewe?
Basi mwanamke mwenyewe namtaka, mwanamke kapauka.
Eh.
Yote yangu. Eh? Nikuonge naye. Mpendagi hela. Nakuja baby.
Unakuja unaenda?
Ndani. Ndani.
Hebu tulia hapa.
Sasa hivi unakaba kila penati.
Samahani bosi kwa kukuingilia katika faragha yako.
Usijali Iyobo, nilikuruhusu uje hapa. Karibu.
Nimekuja kukupa taarifa kuwa mtoto wako leo anaingia kuchukua begi la madawa ya kulevya sehemu. Na katika mpango wao watu wa Mr. Black wamepanga kumuua.
What? Nancy, hii ni emergency, sawa? So nitakufanyia mwamala, sawa? Iyobo, hem twende.
Mzee Doni, yaani leo kutwa mzima haujaonekana. Nilikumisi we baba wewe. Utaniwa na depression mwenzio, kuondoka ondoka. Umesikia nimeongea Kiingereza.
Mwanangu wewe nakwambia wewe kichwa basi tu, yani kichwa katika watoto wangu wote wewe hapa zina chaji.
Mwenyewe ajijua.
Sema nimechoka.
Pole. Unaonekana tu ngakuwekea maji ya moto na kukanda kanda miguu eh.
Ukinipashia tu maji ya moto kaniwekea kule bafu inatosha, nitajikanda mwenyewe. Yani nilikwenda kule nyumbani kwetu kule kwa zamani,
Ndio.
kwenda kule, lakini niliyoyakuta kule sikuyategemea. Yaani nimechukia, unajua nimechukia. Si dada yako Janet amekuja.
Mzee Doni kweli? Basi na mimi nataka nikakae kule kule.
We marufuku. Marufuku. Unajua kilichomleta kule? Unajua kilichomleta kule? Dada yako amekuja pale mjamzito, mama kijacho. Mbaya zaidi, kumbe ule ujauzito sio wa huyu mume wake. Wa yule bwana wake ule wa mwanzo ule, sijui utaniuzi
Ongee hivyo.
Unaongeaje?
Baby J, news, tempesha sukari. I go. Nampenda shemeji yangu yule.
Kelele bana, umpende nini mpumbavu mmoja yule? Namchukia yule kijana, namchukia, amemharibia mwanangu maisha. Sasa yule mume wake yule amegundua kwamba ule ujauzito sio wa kwake. Kwa hiyo kamsusa, kamtelekeza na ujauzito, akamwambia peleka kwa baba yake huo ujauzito alokutia ule ujauzito, kamkabidhi, mimi sio wa kwangu. Kaja na mama yake.
Mama yake kamleta mguu kwa mguu, anakuja kusema pale, hey, mwanangu katelekezwa na mwanamume sijui nini, anataka na yeye apate sehemu sijui ya kuishi sijui. Mimi nikamwambia hapa ukai. Hapa kwangu mimi ukai. Sababu yule mama yake kaanza kupromosha maneno yake mbovu mbovu. Piga maneno, umtaki huyu mtoto sijui kwa sababu nani yao ndio unawapendelea watoto wako, mama wao mmoja sijui nini. Kaongea we. Nikaona huyu mwanangu. Nikamwambia sasa mimi nakuruhusu chumba hicho au nyumba hiyo, kaa hapo. Unajua pale nyumbani pale nimemweka mtu wa kuangalia ile nyumba.
Ndio.
Nikamwambia kaa hapa, lakini usimkorofishe huyo mtu. Oh, mamake mpe na hela za matumizi na yeye. Nikamwambia nani? Nani ampe hela ya matumizi? Nikamwambia subutu.
Bora angekuwa Salaima.
Kwa kujipendelea wewe. Subu na wewe hangaika tu, hangaika uje hapa na kitumbo chako hapa. Naambia Asumani, fukuza ile mbali. Vipi tena mama na mizigo?
Yaani mzee Doni, mimi nilikuwa narudi nyumbani hapa kwenda kumsalimia mama.
Sawa, ni vizuri kuwajulia hali wazazi, lakini mbona imekuwa ghafla jana jana ukusema? Ina maana mimi ningechelewa kurudi, wewe ungeondoka mimi bila kuniaga, si ndio?
Hapana, hata hivyo nilikuwa nasubiri tu ukirejea ndio niondoke, kwa sababu nilishindwa kumwacha Salaima peke yake.
Utapoza.
Sofia uko unaondoka? Wewe mwenzako mimi nimekuzoea. Sasa nitabaki na nani? Ona sasa mzee Doni, ndio mimi nakwambia mimi nakangaka tu na dajane.
Hakuna. Una lolote wewe. Unataka tu kule mkazinguane kule na dada yako kule, wewe huendi. Unataka yakakuta alomkuta yule wakuzungukia wale vijana waliokuwa wanakusumbua sumbua, uniletee tena ujauzito mimi na mijukuu miwili. Mama, wasalimie nyumbani.
Da Sofia, naondoka?
Kwani umezaliwa na mimi? Bye.
Basi basi. Basi mwanangu, ehe. Umepika nini? Au jioni tunakula nini?
Sijui. Nimeshazoea sasa hivi napikiwa.
Mama.
Mmefuata nini nyumbani kwangu?
Asalamu alaikum. Waalaikum salam. Sisi hapa tumekuja yes.
Alaikum salam.
Sisi hapa tumekuja kukupa taarifa kwamba sisi ni nani, yani
Mke na
Kelele! Si nimesema wewe sitaki kuwaona hapa nyumbani kwangu? Eh?
mamkwe.
Mama mkwe wako nani?
Mtoto kwa mama akui.
Wewe. Ulivyotoka hapa nilikwambiaje? Nimekwambia sitaki kuwaona nyumbani kwangu. Mmefuata nini?
Mama mzimisha mama.
tulia.
Oho. Umekucha, umekucha. Haya mambo sijataisha lini haya. Mtondoke. Mtondoke.
Hapana.
Mtondoke bana.
Hapana.
Mtondoke.
Ni nini lakini subiri.
Pete, mtondoke.
Nini baby?
Afu hizo tabia zako wewe, kama umeshindikana wewe. Unajikuta wewe kichwa ngumu, kichwa chako kaa bomu. Nisikilize, nitamwambia Kasmani. Na unajua Kasmani anaweza kufanya chochote hapa chini ya jua. Nitamwambia kugeuza makalio ya usoni. Si unanielewa vizuri? Yaani wewe usione mwanamke yule tena utakaomfuatilia mbele yangu mimi hapa.
Nilikuwa namsalimia tu baby.
Unajua unanishusha pumzi mimi, mtoto ananisumbua tumboni.
Basi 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 mpenzi wangu. Mtoto kajamba. Basi.
Ndio unataka masiala. Yaani wewe usione mwanamke. Wewe unakuwa nini lakini?
Haijirudii tena mpenzi wangu. Haki ya Mungu haijirudii tena.
Mtoto jamani wewe.
Basi. Basi Baby J, umenisamehe.
Ah, wewe.
Mimi naye nimezidi. Nisamehe mwego.
Nasema hebu niache bwana. Mbona uko hivyo wewe lakini?
Nini?
Ah. Mimi nataka kurudi kwa mama. Angalia jinsi ule alipomtokea pale. Unafika kimzuru.
Wewe mwache tu. Yule hawezi kuzulika kwa lolote. Hawezi kumzuri yule. Si umeelewa?
Kwa nini si mzuri wakati wewe ni mtu mbaya? Hebu ngoja.
Msubiri basi.
Nini?
Shadida. Hasira asala. Hii ni kama azimio. Yaani kama movie ya Yesu. Si unaelewa? Yesu alikuwa anajua kabisa. Akitoka wapi kule imenitoka tu alivyosafiri akaondoka kule, wakina Yuda wakamsaliti Yuda akawapeleka watu wake pale mpaka akatokea nani akakata sikio ting. Yesu akaenda akamwambia sikio rudi, likarudi fyu. Sasa akachukuliwa Yesu wa watu akaenda. Anajua kabisa kama mimi naenda msalabani kule naenda kupigwa misumari mijeledi. Alikuwa anajua ndo kama mimi. Yaani najua kabisa kwamba Jini Sharifu ndo atakayeniua mimi kupitia mwili wa mama yako. Atamuingia mama yako chuli. Sawa, ndo ataniua mimi. Unaelewa?
Embe lete pete hiyo. Lete.
Basi mama yako yeye kwanza anipende chana.
Ah, kwa kuwa mama yangu hakupendi basi mimi. Ni sasa niende.
Basi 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 mama yangu, jambo tu la kutulia, kila kitu kitakuwa sawa, sawa. Bichwa kama ngumi nakupenda tu hani. Tuondoke nyumbani.
Halo. Tushafika sehemu ya tukio. Changamka basi, unatuchelewesha bwana. Chap.
Faza.
Makinika na kuwa makini, bila umakini huwezi kumakinika. Next time nitakuacha ufe. Let's go.
Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani. Kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani,